Anaweza katokea mtu mkubwa kuliko chama, lakini kwa sasa tumesema sasa hivi kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi wilaya na taifa tunasema hakuna mtu mkubwa kuliko chama, hakuna mtu maarufu kuliko chama. Watabaki wanachama na chama chake ndio hapo mnatuelewa? Ndio maana yule aliyesema wajumbe watu wabaya, maana yake nini? Kwamba wajumbe walifanya kazi yao na ninyi wajumbe mlifanya kazi yenu kwa ndio maana hiyo ndio iko hapa. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tuna amani. Kijana wetu anafanya kazi vizuri, hatuna gogoro wote. Anaambilika, anashaurika, si ndio? Kwa hiyo kwa nini tusiseme?
Sema.
Lazima tuseme. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, salamu za chama kutoka wilaya tunasema kwa kweli kwa sasa sisi tuna amani na Ighondo. Tunafurahia ushirikiano alionao. Asiwaambie mtu, mbunge ni kiungo. Mbunge akitetereka, asiposhaurika, maana yake chama kinayumba. Kweli sio kweli?
Kweli.
Ndio maana yake.
Nani?
Sasa amsikize nani?
Yeah.
Maana yake tutayumba.
Sawa.
Tumeshuhudia hapa wakati wa nyuma, yani mbunge nyuma huko, nasema kwa sababu sisi ndio chama, tukificha maana sisi ndio waganga. Yaani ukitaka upone na kudunga sindano, hata kama unapenda upende sindano, si ndio? Imefika kipindi cha nyuma huko, tunasema huko nyuma imekuwa historia. Wabunge kwa amiliki kwanza kumuona hivi ni sana lulu, kitu adimu. Lakini sasa hivi mbunge yuko hapa, mtasemezana naye, mtasema bwana. Kwa mfano mimi nimeona pale shule ya kwanza iko shule gani ile? Nuna. Kuna kadarasa hakajanifurahisha. Mbunge umeliona? Hebu bwana ukienda kwenye mambo yako kule, kuna kadarasa cha watoto chekechea kale hakajanifurahisha kama kiongozi wa chama. Hebu mtanong'ona na diwani hapo. Mnong'one vizuri. Mkaona kale hata japo tu hata ukarabati mdogo. Si ndio jamani eh?
Sawa kabisa.
Ndio wananchi wako bwana. Japo hata kidogo, sisemi sana. Jamani mimi niwashukuru sana. Tumpe mbunge muda azungumze na ninyi. Baadaye muulizeni maswali kama alivyosema mwenyekiti ya staha, ya kushauri, maombi. Akienda kule basi afanye. Alafu kijana huyu sasa ndagu nao sema mikono wanya fali fali nyenye fapo, si ndio? Au hamjui hivi? Niwape kidogo dakika moja katibu. Kuna mnyaturu mmoja sisi hapa tuenda kufanya naye interview Dar es Salaam. Interview. Mimi nimesoma na sasa alipogundua kwamba huyu jamaa akasoma, sema sasa mbona atanishinda kwenye kazi yangu? Nafasi ni hii. Tunafanya interview kwa Kiingereza ya ulinzi. Kama mafada hapo. Anaambia sasa haya, tuwe kufanya interview. Mtu akipita hapo kwa Kiingereza utamuulizaje? Asema mimi nimetoa msasa, sema najua. Akapita mtu akamuuliza mtu, what for? Fari fari, nini fako? Maana nini? Kwamba sasa mzungu anajua what for, si ndio? Lakini fari fari anaijua. Yule jamaa alishinda. Sasa mbunge wetu huyu anapokuwa bungeni, sifa aliyonayo ndio hiyo. Farifari, yani akiona kuna shida mahala, yani hiyo ndio farifari hiyo. Akiona shughuli nini ndio farifari hiyo, anafika hapo. Farifari nyani fafo. Hapa mna shida gani? Kwani mna shida gani hapa? Hapa Todo mna shida gani? Unaona? Atasema, si ndio? Jamani mimi niwashukuru sana. Mimi naitwa Shabani Ali Mang'ola, ndio katibu wa siasa na uenezi wilaya Singida Vijijini. Asante sana.
Mwenezi oye! Jamani, huyu ndio mwenezi wetu wa wilaya Singida Vijijini. Lakini niwanong'oneze kidogo afisa elimu kata.